Ninakusalimia sana ndugu yangu, ninakusalimia sana. Ninaamini uko salama. Nami ninafurahi sana kuendelea kuwepo kwenye chaneli yetu hii ya Saa ya Uzima wa Roho. Liko neno la Mungu hapa, nataka tujifunze, tushare kwa pamoja, tuliangalie. Ni katika kitabu cha Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza 1:9 mpaka 10. Tuangalie hapo neno la Mungu linasema nini. Biblia inasema, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria imuhusu mtu wa haki. Akilifahamu neno hili ya kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki. Angalia sasa sheria inamuhusu mtu wa namna gani? Bali waasi, wasio wastaarabu, na wenye dhambi, wasiomcha Mungu, wapingao baba zao, na wengine wale, na wengine wale, na wengine wale, na wengine wale. Hao ndio sheria inawahusu. Swali langu kwako wewe unayenifuatilia, je, hii sheria ya marufuku ya mtu kuongeza wake zaidi ya mmoja inamuhusu mtu wa aina gani? Swali langu hilo. Nataka ulitafakari, na unapolijibu uwe unalijibu ukiwa unaelewa kile ambacho unajibu. Sheria ya marufuku ya mtu kuwa na wake zaidi ya mmoja inawahusu watu wa aina gani? Maana Biblia inatuambia kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki. Yaani natamani upigie mstari hapo hilo neno mtu wa haki. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe unayesimama na kupinga kwamba ni marufuku Mkristo kuongeza mke wa pili ama watatu akitaka, wewe ni mtu wa namna gani? Kwanza tunatakiwa tukuelewe wewe ni mtu wa aina gani. Ni mwenye haki au ni mwenye dhambi? Kama ni mwenye haki, basi utakuwa unapinga kile usichokijua, ama unakijua lakini umeamua tu kuwa mpinga Kristo. Kwa sababu unaposimama na kupinga kile ambacho Yesu mwenyewe amesema, au unaposimama kupinga neno la Mungu, wewe ni mpinga Kristo. Kwa sababu kama Biblia imesema sheria haimuhusu mtu wa haki, halafu kuna Mkristo ambaye ana mke mmoja anatamani kuongeza mke wa pili, wa tatu, kwa sababu maybe labda ni kusudi la Mungu ama ni kwa sababu ya kutaka kupata baraka ya watoto, sawa eh? Lakini pia kuna mwanamke wa Kikristo, mwanamke aliyeokoka, yuko kanisani, miaka inaenda, siku zinasogea, anatamani sasa kuwa na mwanaume. Anatokea mtu ama anatokea mwanaume wa Kikristo lakini ana mke na anataka kumuoa. Na kumbuka mwanamke ameagizwa aolewe ili azae watoto. Alafu wewe unasimama na kumwambia kwamba huruhusiwi kuolewa kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Wewe upo kwenye kundi la watu wa namna gani? Kama ungekuwa kwenye kundi la wenye haki, basi usingesubutu kuendelea kupinga kweli ya Mungu. Ama yawezekana unajijua kama uko kwenye kundi la wenye haki, lakini umeamua kuwa kwenye kundi la wapinga Kristo. Kwa hiyo mimi natamani nikwambie kwamba unaposimama na kupinga ukweli wa Mkristo kuwa na mke zaidi ya moja, kumbuka kwamba Mkristo ni mtu wa Mungu aliyeokoka na ni mwenye haki mbele za Mungu, na ahesabiwe haki kwa yeye kuwa na mke mmoja na hahesabiwi haki kwa yeye kuwa na wake wengi. Lakini wewe naye unasimama ukijiita kwamba ni Mkristo na ni mwenda mbinguni. Unasimama na sheria yako ya mke mmoja, unamzuia mwanamke asiolewe kwenye ndoa ya mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja. Unamzuia mwanaume asioe mke zaidi ya mmoja. Uko kwenye kundi la watu wa namna gani? La wenye haki au ni la wenye dhambi? Sasa ushauri wangu kwa wanawake wenzangu, kama bado uko kwenye kanisa ambalo linaendelea Kuwazuia watu kuwa na mke zaidi ya mmoja, ama linakuzuia wewe usiende kuolewa kwenye ndoa ya wake wengi, jua kabisa kwamba unasali kwenye kanisa la wapinga Kristo. Unasali kwenye kanisa la wapinga Kristo kwa sababu wenye dhambi ndio ambao sheria inawahusu. Wenye haki hakuna sheria ya aina yoyote ambayo inaweza ikamuhusu na ikamfanya asiende mbinguni. Kwa hiyo unapoendelea kufuatilia kwenye chaneli yetu ya Saa ya Uzima wa Roho, uwe unaelewa kile ambacho watumishi wa Mungu wanazungumza. Uwe unaelewa kile ambacho neno la Mungu linasema na sio kile ambacho mapokeo yenu yanazungumza ama yanaongea. Kwa hiyo kama unajijua we ni mwenye haki, we unajijua we ni mtu uliyeokoka, ni mwenda mbinguni, basi jitahidi sana kuondoka kwenye kundi la wale wanaopinga ukweli wa Mkristo kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu hao ni wapinga Kristo na mbingu inaweza ikawa sio sehemu yao. Mbarikiwe sana na muwe na siku njema.